Ndugu zanguni, kwanza tunawashukuru sana kwa kuweza kufika kwenye wito wetu huu. Sisi hapa tumesema kwamba tuna kikao kifupi na mapaparazi.
Yes.
Wenzetu waga wanasema kwamba wao wanawakaribisha waandishi wa habari. Kazi mnayofanya nyinyi ndio ambayo sisi tunaifanya, ingawaje katika namna kwa ukubwa na katika namna ya kitofauti kidogo.
Ndio. Kwa ukubwa.
So tunaelewa pambano lenu, na hili leo ambalo tumewaitia ni pambano letu sote sasa.
Yeah.
So wito wetu wa leo ni kuhusiana na kama ambavyo bango linajieleza hapo nyuma na eneo la tukio ambalo tumewaita HQ Clouds Media Group. Kwa siku ya leo tumepewa baraka na uongozi kwa ajili ya kujinafasi kuwataarifu umma wa Tanzania kwamba siku ya leo rasmi kipindi cha Shilawadu, shirika la wambea duniani, kimerejea kwa mara nyingine baada ya takriban miaka 5 na kimerejea nyumbani Clouds TV au Clouds Media Group kwa ujumla.
Yes. Duniani.
Naitwa Kamanda Kwisa au Kwisa Thompson. And of course niko na ndugu yangu Soudy Brown.
Yes.
Nadhani yeye anaweza kaendelea kuanzia hapo.
Yeah. Shilawadu, Shilawadu.
Tunawaona, tunawaona.
Mnakula tu ubuyu.
Na suti yangu ndo napiga simu sasa hivi.
Yes. Mmekuwa Watanzania, mmekuwa mkisubiri kwa muda mrefu, mkizungumza kwa minong'ono ya chini chini kwamba kweli Shilawadu imerudi. Sisi tunalo jibu, tunasema kwamba ndio tumerudi, na hatujarudi tu, tumerudi kwa nguvu, ujasiri, dhamira iliyojenga historia. Kwa miezi mingi tulikaa kimya, tukisoma maoni yenu, tukihisi shauku zenu, lakini katika ukimya huo hatukulala, tulikuwa tunajiandaa.
Yeah. Kabisa.
Umeona?
Maneno ya kijasusi.
Na yes, tuliimarisha akili zetu, tukakusanya nguvu, tukajenga upya timu yetu, na sasa kwa mara nyingine tena tunasimama imara.
Yes.
Hivi karibuni tulianza kukiwasha Poa Flix, na baadhi ya waandishi hapa tuliwaona, tulikuwa nao pamoja, na leo hii rasmi Shilawadu inaanza safari mpya kupitia Clouds TV.
Woo!
Tunarudi nyumbani kwenye ardhi ile ile tulipoanzisha mapinduzi ya burudani miaka kadhaa iliyopita. Wengi waliuliza, lini mtarudi kwenye TV?
Sana.
Si ndio?
Comment kibao.
Yes. Tulijibu kwa tabasamu kwenye comments huko, kwenye DMs kwamba subirini, kwa sababu hatukutaka kufanya haraka, tulihitaji jukwaa sahihi.
Exactly.
Na tulipopokea ofa kutoka Clouds, tulijua hawa ni watu wanaoelewa maana ya Shilawadu Spirit.
Yes.
Sio tu kwa Tanzania, bali kwa roho ya kwenda kukonka worldwide na muziki wa kizazi kipya na entertainment industry ya Tanzania kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Shilawadu sio kipindi tu, ni harakati, ni kioo cha jamii, ni wewe dada yangu, ni wewe kaka yangu, ni wewe mtufule, ni wewe mama,
Mpaka vitufule.
kijana, ndio, mtoto, babu, bibi.
Ndio, sawa. Yes, vitoto vya Shilawadu.
Shilawadu ni sisi sote.
Kabisa.
Tumeishi na watu katika vicheko, migogoro, ukweli na machozi. Tumewalea watoto kupitia event zetu za vitoto vya Shilawadu, Family Days.
Sana. Family days.
Tumesaidia wagonjwa kupitia mfuko wa Shilawadu na jamii.
Ndio.
Tumelipia ada, tumenunua miguu bandia kwa wenye uhitaji. Tumewapeleka waathirika wa dawa za kulevya kwenye matibabu, sober houses.
Yes. Elimu sana.
Yes. Na hata mvumbuzi wa Tanzanite, Kamanda, ambaye alikuwa amesahauliwa kupitia sauti yetu alikumbukwa na akapewa heshima na taifa.
Mm. Yes.
Hatukusimama kwa umaarufu, tulisimama kwa huduma na tulitambuliwa kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli
Mm.
mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Kupitia Clouds TV na DSTV Maisha Magic Bongo, kwa ushirikiano wenu nyinyi watazamaji, nyinyi mashabiki zetu wa ukweli, tuliweka rekodi ya kipindi kinachoangaliwa zaidi katika kategori zote Afrika Mashariki na Kati.
Mm. Tukaishinda hadi Taifa Habari. Mm. Ah, si lazima nani? Pengine na Msomali.
Yeah, sure.
Mm.
Sasa marafiki zetu, sura mpya inaanza.
Yes.
Tuna uzoefu zaidi, tuna maudhui mazito zaidi ya kimbea.
Nakuona.
Na tuna ari kubwa ya kutoa gossip kali kuliko wakati wowote ule ambao tumewahi kufanya hizi kazi za umbea.
Yes. Miba.
Yes.
Mm.
Kwa uzoefu ambao yuko nao Kamanda Mzee Mkavu, mwanahabari, fixer, mchambuzi wa habari za kimbea,
Mm. Ah, ukinijaza hivyo sikuamini. Unajaza hivyo yote maneno yangu? Ah, ujinga.
genius wa content,
Ehe.
na mimi hapa rais wa wambea, mchambuzi, mwanahabari,
Ah, okay sawa. Ehe. Ah, kama tuko wote niko salama.
au sio?
Eh.
Kwa ujumla tuko tayari kuleta Shilawadu ambayo hamjawahi kuiona.
Yes. Woo!
Hatujarudi kuburudisha tu, tunarudi kuchochea fikra, kuamsha ndoto na kuthibitisha kwamba yeyote anaweza kuinuka.
Ndio.
You can rise again.
Yes.
Kwa hiyo tunawaomba ndugu abiria, fungeni mikanda, historia inaanza tena, ndege linapaa, taa zimewashwa.
Mm.
Na safari hii Shilawadu si kipindi tu, ni tamko rasmi la kizazi hiki cha sasa.
Mm. Gen Z for life.
Yes.
Mm.
Future mkononi, tutakuwa tunapatikana Clouds TV kila Ijumaa saa 3:30 usiku. Msimu wetu mpya unaitwa Wamekwisha. Kina nani waliokwisha? Ni wale waliodhani kuwa wewe na mimi hatuwezi kutoboa.
Ndio.
Wamekwisha. Miba tu ni dua zako zinazowachoma mithili ya nungunungu anapokuwa anajitetea dhidi ya adui yake. Shilawadu, Shilawadu,
Tunawaona, tunawaona.
wamekwisha. Miba tu. Naitwa Soudy Brown.
Yes. Metisha mzee baba. Ah, tunakaribisha maswali.